Bunge nchini Uganda leo limeahirishwa mapema baada ya naibu spika aliyeongoza kikao kushindwa kudhibiti wabunge hasa wa upinzani walionuia kutokubali muswada wa kuondoa kipengele cha umri wa rais kuendelea. Wabunge wa chama tawala walipendekeza kuwasilisha muswada wa mbunge binafsi ambao una nia ya kuondoa ibara ya 102 kifungu B ambayo itamruhusu rais kugombea nafasi hiyo tena ifikapo mwaka wa 2021. Pendekezo hilo limezusha utata mkubwa na kusababisha maandamano ambayo leo yamefikia kilele chake, ambapo mtu mmoja amefariki dunia baada ya kupigwa risasi wakati wa maandamano. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira alikuwa katikati ya matukio ya leo.
Matunda ya maandamano chuoni Makerere. Polisi yatumia nguvu kuwatuliza wanachuoni ikiwemo viboko, risasi za mpira na gesi ya machozi. Maelfu ya wanafunzi leo wamepinga kuenda darasani wakiwa na nia ya kuandama hadi bungeni kuwashinikiza wabunge kutokubali kufuta ibara ya 102 ba. Hali ya wasiwasi mjini, maeneo mengi yakiwa na uchache wa watu wa kuogopa wingi wa jeshi na polisi. Bungeni kwenyewe usalama wa hali ya juu. Wabunge wote walikatazwa kuingiza gari, hata naibu spika mwenyewe alitembea kwa mguu kutoka gari lilipochukuliwa na polisi kuliweka eneo walilopanga. Mkuu wa polisi mjini Kampala aliniambia hatua hizi zisizo za kawaida zilifuatia tetesi walizokuwa nazo za njama ya kuchoma bunge, hivyo kuchukua tahadhari. Ndani ya bunge na idadi ya wabunge waliohudhuria kikao hiki haikuwa ya kawaida. Kwenye ajenda masuala mawili tu na lile lililotegemewa halikuwepo. Bila shaka waandalizi walisoma kiwango cha hisia zilizokuwepo na kughairi. Ugomvi mkubwa na presha ilikuwa kiasi kwamba hata kitu kidogo kilikuwa na uwezekano wa kuzusha vita. Kiongozi wa upinzani bungeni alizungumzia mazingira ya leo na kusema bunge lilikuwa haliwezi kukaa huku likijisikia kuzingirwa. Mbunge Odonga Otto aliamsha mjadala alipoomba waziri mdogo wa uwekezaji Anite kuchukuliwa hatua stahiki baada ya kumulika orodha ya wabunge wanaounga mkono mswada wa kuondoa umri. Vurugu bungeni na katikati ya hofu ya kuiba ngao ya bunge, naibu spika aahirisha kikao hadi wiki ijayo na wakati mwafaka. Furaha kwa wabunge wa upinzani walioapa kuzuia mswada huu kwa njia zozote, na kumekuwa hisia tofauti bungeni.
Muda mfupi uliopita, dakika chache, bunge limelazimika kuahirishwa kutokana na uchache wa wabunge ambao walishindisha hata waziri mkuu kuweza kufanya hotuba yake ndani ya bunge. Kitu ambacho kimefanyika kwa kweli sio cha kawaida na kimekasirisha baadhi ya wabunge, lakini wanasema hii ndiyo demokrasia. Utaona wabunge wachache ambao ndio wamepiga kelele zaidi, wana vitambaa vyekundu kichwani, ukiwaangalia hapa ni wachache, lakini wameweza kusimamisha kazi za bunge kwa leo.
Baya kabisa.
Naam.
Limeniudhi.
Kwa nini? Nini hasa?
Hii ni tabia ya kishamba, sio tabia wa bunge.
Shukuru Mungu zaidi, sababu hii tension ingeleta vita hapa, lakini tumemaliza vizuri. Ingekuwa mpira tumescore first round sisi wenye tulikuwa wachache.
Kazi ya parliament imesimama. Kwa nini? Au wajeshi walikuwa wameingia hapo kwa fasi ya parliament, hiyo si nzuri.
Unaona waumbwa anti-terrorism unit anatembea hapo, hiyo sio mzuri kwa atmosphere ya kufanya kazi kama wabunge.
Wengi labda wataingia vitandani usiku wa leo kwa kutojua nini kitakachofuata. Je, mswada utapitishwa au kelele zimezidi na hivyo labda kuahirishwa? Kasim Kaira, Azam News, Kampala.